Zulfa mdogo wangu, hujambo?
Jambo.
Samahani, nilikuwa namuulizia mdogo wangu Abduli. Toka asubuhi alivyoondoka mpaka jioni hii hajarudi. Utakuwa umemwona? Mbona umeguna?
Mdogo wako nilimuona akiwa na mtoto yule anaogopeka hapa kijijini.
Unasemaje?
Ukweli ndio huo.
Mungu wangu. Itabidi nikamwambie mama haraka sana. Maana hiyo familia hapa kijijini inaogopeka sana.
Nikikuangalia naona kabisa umetoka kumzuru mtu. Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu? Na wakati nimekukataza usizuru watu wasiokuwa na hatia.
Dada, mimi sitakubali mtu anidharau, na akinidharau lazima nitamuua.
Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu? Kumbuka hizi nguvu tulizokuwa nazo sio kwa ajili ya kuua watu. Kwa nini unafanya hivyo mdogo wangu?
Usije kujaribu kunipiga tena kibao, na ukijaribu nitakuonesha.
Lakini mimi, mbona mdogo wangu hawezi kunielewa? Kila kitu ninachomwambia hanielewi. Yote anasababisha babu, anafanya mdogo wangu achukiwe. Nitahakikisha anambadilisha mdogo wangu. Sipo tayari kuona mtu yoyote anamchukia mdogo wangu. Nampenda sana mdogo wangu.
Nilisheka mbele za watu nikificha kilio moyoni, hakuna aliyejua siri iliyokuwa ikinitesa usiku na mchana. Kila nilipojaribu kusahau, moyo ulirudi.
Mume wangu, una shida gani? Mbona upo hivyo? Sasa mbona nashindwa kukuelewa? Yaani mimi nakuongelesha afu wewe uongei, maana yake nini? Kuni ziko wapi? Wewe una shida gani? Mimi naongea kwa hiyo unisikie ama? Na mbona unalia? Una shida gani? Kuna msiba? Sasa mimi mtu naongea naye yeye yupo kimya. Sasa mimi nakuelewa nini? Unanichanganya ujue. Njoo.
Mama, kiukweli leo nimehangaika sana kumtafuta Abduli, lakini sijafanikiwa kumpata. Ila wakati nipo barabarani nikutana na Zuu, akawa ameniambia alimuona akiwa na yule mtoto ambaye anaogopeka.
Unasemaje?
Ndio hivyo mama, yaani unavyoshangaa hata mimi hiyo hali imenikuta. Sielewi hata tunafanya nini.
Hapa inabidi niende kwa babu yake nikajue mwanangu yuko wapi, manake nishapata wasiwasi.
Sawa, itakuwa ni vizuri zaidi. Ila na mimi mama, sitachoka kuhangaika kumtafuta mdogo wangu. Lazima atampata tu. Na imani kila kitu kitaenda sawa kama tutawekeza nguvu na juhudi za kumtafuta. Labda atakuwa kwa marafiki zake huko, michezo ilimzidia akawa amelala huko huko.
Jamani Abduli, hivi kakosa kwenda kucheza sehemu nyingine mpaka kaenda kucheza kwa wale watoto? Mbona anataka kunichanganya huyu mtoto? Anataka kuniletea matatizo sasa hivi. Mwanangu.
Babu, nimekuja kukuuliza hizi nguvu tuliokuwa nazo ni za nini?
Mjukuu wangu, kwa nini unaniuliza hilo swali?
Kwa sababu mdogo wangu hizi nguvu anazitumia vibaya, anazuru watu wasiokuwa na hatia.
Sawa, nimekuelewa. Mdogo wako ninamjua. Mdogo wako ni mpole sana, lakini ni mbaya anapokuwa amekorofishwa. Kama kuna mtu amemzuru, basi huyo mtu atakuwa ndio ni mkorofi. Lakini nguvu zenu nyinyi kwa sababu ya kuwalinda na kuwapa heshima hapa kijijini.
Hapana babu, mimi sioni faida ya hizi nguvu, kwa sababu mdogo wangu anachukiwa na watu. Fanya tu mpango uziondoe.
Mjukuu wangu, hizo nguvu zina faida sana kwenye maisha yenu, maana ndio zinafanya muheshimike nyinyi. Kama tatizo ni mdogo wako, nitaongea nayo nina uhakika ataacha hayo mambo.
Babu, ili sisi tubaki na hizi nguvu, basi ziwe za kusaidia watu, sio za kuzuru watu.
Sasa mme wangu, kila swali ninayokuuliza unashindwa kunijibu. Sasa mi nashindwa kwamba naanzaje kukusaidia, kwa sababu kila ninachokuuliza unijibu. Sasa mi nifanyaje? Eh? Basi jaribu kuniambia hata kwa ishara, nijibu hata kwa ishara, una nini? Kitu gani ambacho kimekukuta? Lakini mi nimefikiria kitu. Inabidi hili jambo nisilikalie kimya kabisa. Natakiwa nifike nyumbani kwenu nikawaambie kitu kinachokusibu, maana usije ukanifia humu ndani mimi nikapata kesi. Cheki, unaniangalia tu, kwa hiyo hujui hata kutikisa kichwa. Mimi nakuachia hizi mboga, nazibandika kabisa, naomba uzichochee, sawa? Umenielewa? Mimi naenda nyumbani kwenu.
Wamtafutaje mtu aliyekufa kati walio hai?
Wewe unamaanisha mdogo wangu ameshakufa?
Hilo sio swali, hilo ni jibu.
Umefaidika na nini sasa? Eh? Nakuuliza, umefaidika na nini? Kwa nini mnatuonea sana kwenye kijiji hiki? Huyo mdogo wangu amekukosea nini?
Lazima utalipia. Lazima utalipia. Siwezi kukubali mdogo wangu anakufa bila kosa lolote. Lazima nimtetee na nitahakikisha na kuwa wewe mtoto wewe.
Kalale! Ukiendelea kuchonga mdomo wako utamfuata mdogo wako.